Hi guys, welcome to Visit Kibera. Kama kawaida episode zetu za Visit Kibera hapa tunakupigia story za Kibera. So leo nataka kuwapigia story about hii mto. Hapa nataka cameraman angalia hapa. Hii place inaitwa, huku ni Lindi. Hii ni Lindi. Huku ni Mashimoni. Mashimoni. Ile ni line 7 pale, hiyo ni yote ni Mashimoni. So kuna story nataka kuwapigia hapa about hapa hivi what happened. Kuna Sunday moja yenye sitaisahau about hapa. So kuna jirani yetu mmoja na bado alikuwa aitwa Church, alikuwa anaishi mahali fulani hapo juu. Kuna hiyo unaona ukienda tu hivyo huko mwisho hapo sasa kuna jirani yetu alikuwa anaishi hapa na alikuwa na wasichana wawili. Hawa wasichana wawili walikuwa wetu wa church wa youth. Huyu jirani sisi ni Wakatho. So Sunday moja huyu jamaa alikuwa ametoka anaenda kazi kama kawaida. Unajua sisi kazi zetu poa sana, kazi zetu ni za unaamka mapema ndio ufike time, ufike kwa kazi mapema. So jamaa alitoka 4:30 akienda kazi and then akapatana na waizi hapa. Kuna waizi walipatikana hapa. Hapa ni Legio Maria. Hii ni church ya Legio Maria. So alipatana na waizi hapa mahali fulani, wakaanza kumpiga. Ile ziwa alikuwa anataka kumuibia. Huyu jamaa pia akaamua apeani hizo vitu, apeani simu, apeani nini, kitu alikuwa nao kwa mfuko apeani. So alimpiga hapo, wakamdunga visu, wakamdunga visu kadhaa and then akakufa. Basi sasa kukufa aka make sure wakamkuja wakamtupa hapa kwa mto hapa, walimtupanga hapa. So alitupwa, akatupwa kama ameanguka, ametupwa kama ameangalia chini, and then kulikuwa na matakataka mingi. Sasa watu wajui. Sasa ikafika saa fulani, kuna chokora fulani alikuwa anapita hapa kutafuta takataka, akaona hiyo mwili. Sasa watu wamejaa. Basi unajua mtu amekufa Kibera, huwezi hata si Kibera, mali yote huwezi geuza tu mtu uangalie. So watu hawakuwa wanamwangalia. Sasa watu wajui nani amekufa hapa. Watu wanamuona tu, kila mtu anakuja hapa. And then the worst part, wasichana wake wawili wanaishi hapa. Sisi tunaishi hapa. Ilikuwa ni Sunday, tunaenda mpaka wakaenda church, tukaenda church yetu iko hapa inaitwa Catholic hapa Lindi, inaitwa St Dominic. Wakaenda church, tulipita, hao pia walipita wakaona mwili, wanaona mwili pale lakini wajui nani amekufa. Wakaenda church wakaomba, walikuwa wasichana wawili, mmoja ni Josephine na sister yake. Siku hizi I'm happy, mmoja anacheza tennis na anatia bidii sana. So ile saa kurudi na huyu mtoto last born akaona kitu kama mshipi ya hapa, akaona hapa hivi. Akasema kitu kamwambia, si ni kama baba aliniitisha mshipi kama hii usiku. Akaona akasema ile si ni mshipi ya baba. Kugeuza hivi bwana, wakapata ni baba yao. Kumbe baba yao ndiye alikuwa ameuliwa hapa from saa 10:30 asubuhi. Mwili inakuja kugundulika, kufungua wanagundua ni baba yao saa 6. Sema ilikuwa so sad, it was saddest moment ever. Sisi hao tumepigiwa simu sasa, tumekuja mbio sasa, ni kila mtu ni kukulia because hatuwezi imagine mtu wetu wa church tumekuwa, yani church iko hapa, unauliwa hapa, kwako ni hapa, hakuna mtu anajua ni wewe. Sasa unajua hapa Kibera watu wengi wanatupanga mwili, unapata mtu anauliwa mahali mwili zinatupanga maybe hapa kwa reli. Sasa sisi tukadhani maybe ni ile imetupa tu, watu wajui, kumbe ni jirani. Wakapata alikuwa amedungwa mavisu hivi hapa tu. Tukafanya matanga yetu vizuri, tulifanya tu matanga vizuri because sisi ni hapa, tukafanya matanga, tuka make sure jamaa ameenda. And kwa hizo mazishi unajua ukikufanga kama umeuliwa, whether unaweza wekewa torch, unawekelewangwa torch. Wakasema hii torch na hii battery ikizimika, mwenye alikufanyia hivi pitu, mwenye alikufanyia hivi pia anazima. Sasa tujui kama waliuliwa, but kwa vijana walikuwa wanasemekana walikuwa wametoka rege fulani hapa ndo walikuwa wanaibiana. I think walijulikana kidogo kidogo. Until now hawa vijana, kuna mmoja maisha yake ni mbaya, kuna mwingine nasikia alikufanga sijui wapi, alienda kuiba sijui side za Thika Road akauliwa huko hivyo, mwili kagundulika City Mortuary baadaye. So this is life. Visit Kibera. Hapa pia hapa kando kuna jamaa wangu tu pia fulani tulikuwa rafiki mwenye tulisaidiana kwa hii matanga kuchanga. Pia yeye aliendesha tu gari, alikuwa msa mechanic. Sasa alichukua gari ya kwenda kufanya test, akaingia head on collision na gari ingine pia akakufa on the spot. So ni hivyo tu, ni Kibera. Hizi njia zote hakuna mahali hatujui. Hapa tulikuwa tunapita tukienda shule. Hii yote Kibera Mashimoni kama kawaida. Until next time, Baba County visit Kibera. Tunapiga tu story what happened kwa hii mto, what happened kwa hii mto. Ni hivyo tu. Next time.